Lakini tunamaliza, namuona hapa Jimmy Manzaka miongoni mwa wahusika wakubwa kabisa ambao walikuwepo siku hii ya leo. Eh bwana, hii pensi imekuvaa umeivaa?
Inatakiwa kwanza waze fashion.
Hii fashion.
Hii ni fashion, unaona mtu anatutolea jezi sisi. Mtu anatutolea jezi ni fashionist.
Fashionist.
Haji Manara ni fashionist. Hersi Said ni fashionist. Ally Kamwe fashionist. Toujours religieux kitendi.
Kama anavaa nini ndugu? Jinsi yake moja bukta fresh.
Babu, babu, unaweza kuangalia kiatu ama unaangalia suruali, ila angalia duka gani limetoka. Kuna kuvaa na kuna kujistili. Sasa sisi tuna nasema hivi, hapana, siamini.
Duka lake moja Kariakoo. Hauamini?
Kuna mtoto alikuwa Dubai, kuna anatoka Dubai Mall, anatoka wapi, anatoka wapi. Sasa sisi wote ni watu wa fashion. Umeona juzi Haji Manara kavaa nini kwenye ile tamasha lake? Yaani fashion religieux kitendi. Hersi mwenyewe ukiona akivaa anavaa vipi? Bala hapo Jimmy Manzaka sasa mfalme wa rumba. Si unaanzia chini. Anzia chini.
Hapo kiatu bei gani?
Anzia chini.
Bei gani kiatu?
Nikiongea sana wataiba.
Wataiba.
Wataiba. Mimi ni mwanamuziki, siwezi penda kuongea sana.
Lakini gharama zake kubwa.
Yaani gharama kubwa kama jezi za Yanga vile.
Eh bwana, kitu mlichokifanya leo ni kikubwa sana.
Ndio.
Nyinyi kama mashabiki wanachama wakubwa kabisa wa Yanga, mliwaza nini kuja na kitu kama hiki, idea kubwa ambayo haijawahi kufanywa na club zingine?
Yaani wataiga. Sasa hivi tunakuja na strategy. Yaani Yanga ni akini, Yanga ni namna nyingine nyingine. Unaelewa? Yaani Yanga ni namna nyingine nyingine. Tunakuja ki strategy. Tuko na viongozi vijana, viongozi wenye wanapanda pipa muda wote. Yaani tunaita ma strategy. Unaelewa vitu kama hivi ni mashabiki tu. Na mashabiki ndio sisi. Wewe unaona sehemu kwenye mfalme wa rumba yuko Jimmy Manzaka. Naona mashabiki wengine wanajitokeza. Kakangu Jimmy Kindoki, kiangalia Alwatan pale Hamza, kiangalia mwalimu Yanga wanasimamia gurudumu. Tumejitokeza tunasema sasa hatuwezi tukaachia mzigo Ally Kamwe tu. Hatuwezi tukaachia mzigo kina Manara tu. Hatuwezi tukaachia mzigo wa kina, lazima si mashabiki pia. Tuoneshe sasa mashabiki wako vipi, wanaweza katembea vipi na vile hawana viongozi wakubwa.
Lakini Jimmy, jezi za Simba zimewapiga bao mitandaoni kwamba ni nzuri kuliko za kwenu.
Haiwezi kutokea. Kwa sababu mimi nakwambia jezi nzuri ni jezi ile yenye unaona mpaka sasa hivi watu wanauliza iko wapi, na ni jezi yenye ilishuka kwenye ndege. Sio naelewa parachute. Haijamwaga mwaga tu kama vinyanyanyanya.
Mmezindua jezi jana, lakini mmepanga kuziuza tarehe 30. Auoni kutakuwa na sitomfahamu kwa mashabiki?
Kwa nini hiyo mimi nakwambia? Kwa sababu watu waweke vibunda, watu waweke maokoto, na tayari watu wako naoka maokoto, wanalilia tu wasikie fungulia mbuzi ni wapi? Twende tukanunue. Na siku alikama atamwambia tu duka fulani, duka fulani, duka fulani. Utaona kisi duka zitakuwa vunja vunja vunja. Ile ni strategy, hiyo ni system. Ila kitu nawaambia sana mashabiki, waende kwa GSM wakanunue, waangalie GSM anafanyia nini Yanga, ma MVP wa namna gani anawaletea, wachezaji wa namna gani, timu yetu inafanya vizuri vipi. Wanunue jezi kwa sababu tarehe 2 kuna mechi na ni mechi kali. Ile mechi kali lazima mtu afe. Ametoka draw ndani na nje. Sijui unaelewa. Na sisi kwenye ndani na nje tukampiga mtu 4 4G. Lazima alale tu hapo. So kama uko mkoani, so kama uko wapi, anza tayari kuweka kibunda chako cha kununua tiketi ya kuja Dar es Salaam. Na tayari mechi ya Al Ahly na Yanga, je, nani tiketi ziko online. Anza. Yaani kauli mbiu yetu tuwaoneshe kama tunawazidi kwa wingi. Kauli mbiu ya Yanga sasa hivi ni kusema tunawazidi kwa wingi. Na nini itatuma tuoneshe kama tunawazidi kwa wingi? Ni mechi ya Al Ahly. Sasa unasubiria nini? We mwananchi, we mwenye timu yako unasubiria nini? Unasubiri tu Manara aingie pale asset akuite. Ally Kamwe? No, Jimmy Manzaka naye anakuita. Njoo. Tarehe 2 usikose. Uko Kigoma, anza ndaa pesa ya treni kutoka kule Kasulu wapi, uko Bukoba, uko sijui uko wapi, Ifakara, uko Mahenge, njoo ukaone timu yako, njoo kamwone Aziz Ki, njoo kamwone Pascal Zouzoua, njoo kamwone Max Nzengeli, njoo kamwone Lomalisa Mutambala yao yao, njoo kamwone nani Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, kamwone Baka. Unataka tena nini? Unataka utamu gani tena?
Bwana, shukrani sana.
Shukran sana, napenda sana, napenda sana Manara. El Bugatti number moko. Haji Manara El Bugatti number moko.
Kali.
Tokos.
Sauti laini hiyo.
Bala.
Kama nyoka.
Bala sema bala. Na bado wasubirie kwa sababu kuna kuja vitu.
Bala.
Unaona sasa hivi kuna kuja vitu. Sasa hivi huyu ni komando Ally Kamwe.
Komando?
Kwa mwili huu.
Oya baba, watu wadogo ndio wanafanya ma action. Unaona action hapa?
Makubwa makubwa.
Unaona action hapa? Tayari imeenda hii. Tayari nimesha set. Wananchi wote waende kwa GSM kununua jezi. Jezi bomba, jezi zenye dhahabu. Jezi mpaka sasa hivi watu wanatamani tu zitoke.
Shukrani sana.
Nawaambia tena tarehe 2 waje kwa wingi, wanunue maji, wanunue tiketi, tuoneshe kama tuna kauli mbiu tunawazidi kwa wingi.
Asante sana.
Walikula 5 na kwa nini tusiwajaze kuwazidia?
Haina loma.